Ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi jioni ya leo. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studio kama kawaida siko peke yangu. Niko na mwandishi mwandamizi na mchambuzi wangu Elvan Stambuli. Karibu sana Stambuli studio.
Asante sana.
Mada tunakwenda kujadili leo ni kuhusu kitendo cha mpinzani mkuu wa serikali ya Uhuru Kenyatta ya Kenya, ambaye pia ni mwenyekiti wa NASA, Raila Odinga, kujiapisha kuwa rais wa wananchi wa Kenya. Ni tukio ambalo limetokea jana Stambuli. Ukitazama sasa tukio zima, Raila amejiapisha, nchi tayari na rais na amejiapisha kuwa rais. Tukio hili kiapo chake ni halali?
Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, kitendo alichokifanya Raila si halali. Kwa hiyo moja kwa moja si rais halali wa Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya imesema wazi kabisa kwamba rais wa nchi ile lazima kwanza atangazwe na tume huru ya uchaguzi ya kule. Alafu lakini pili, rais huyu akishatangazwa na tume ya taifa ya uchaguzi pale, wakati wa kuapishwa isizidi saa 8. Alafu pia lazima mwapishaji awe jaji mkuu wa Kenya, au akikosekana basi naibu jaji mkuu wa Kenya ndio amwapishe. Sasa vifungu hivyo tu pamoja na maneno yale aliyotumia, ukiangalia unagundua kwamba kila alichokifanya Raila pale ni kinyume kabisa na vifungu hivyo vya katiba. Kwa hiyo mimi naona kwamba amefanya usanii tu.
Sasa inawezekana kilichofanyika jana, watu wengi wametazama kilichofanyika jana, lakini ukitaka kufuatilia mlolongo wa hiki mpaka tumefikia hapa ni kwamba kulifanyika uchaguzi mkuu wa Kenya, na katika uchaguzi huo Raila Odinga akalalamika kwamba amechezewa faulu na aliyekuwa ameshinda alikuwa ni Uhuru Kenyatta, lakini baadaye mahakama ikaamua kutengua. Katika kutengua kwa mahakama, Raila akatoa conditions zake kwamba ili uchaguzi urudiwe, ili nishiriki, lazima kifanyike 1 2 3. Vitu hivyo havikufanyika. Matokeo yake uchaguzi ukarudiwa bila ya yeye na wafuasi wake kushiriki. Sasa ukitazama huu mlolongo mzima hapa, kosa hasa la Raila Odinga ni lipi?
Kosa la Raila na wafuasi wake walipeleka mahakamani makosa au vipengele ambavyo vilikosewa wakati wa uchaguzi, A, B, C, D kwa mfano, wakapeleka mahakamani. Lakini sasa na mahakama wakati wanasikiliza hoja zake walisikiliza zile zile, kama zilikuwa A, B, C, D ni A, B, C, D. Sasa na mahakama ikaona kwamba ni kweli vile vipengele au zile kasoro zilikuwepo. Lakini sasa kile kipengele kwamba tukishashinda, maana walikuwa hawajui kama watashinda ile kesi, kwamba tukishashinda tunaomba mahakama iamuru ABC, hawakusema. Kwa hiyo kilichofanyika pale, mahakama ikaona kwamba kweli kuna ABC ambazo zimekosewa, na mahakama ikatengua ule uchaguzi wa awali na ikatoa amri kwamba uchaguzi mpya urudiwe kwa kufuata masharti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio masharti ya NASA kule. Kwa hiyo masharti ya NASA kama yangepelekwa mahakamani ni afadhali, labda ingesikiliza, lakini sidhani pia, kwa sababu hata mahakama inafuata sheria. Kwa hiyo mahakama isingefuata sheria za NASA, ingefuata sheria za Tume Huru ya Uchaguzi. Ndicho kilichofanyika. Sasa kama tume imeamua kwamba tarehe fulani tutafanya uchaguzi, halafu wewe mwenzangu ukawa hukuja kwenye uchaguzi ule au ukasusia, sasa hapo ni hasara ya nani sijui.
Ukitazama tukio la kuapishwa jana, japokuwa umesema si halali, lakini maelfu ya Wakenya walihudhuria katika viwanja vya Uhuru Park. Ukijaribu kutazama tu picha haraka haraka, unagundua kwamba Raila Odinga anaungwa mkono na watu wengi sana. Sasa kwa idadi ile ya watu, maana yake ni kwamba Wakenya wanagawanyika katika makundi mawili. Wapo wanaomuunga mkono Uhuru, wapo ambao wanamuunga mkono Raila. Nini hatima ya Wakenya sasa?
Historia, wale watu wasiofahamu historia, Raila baba yake alikuwa ni mpinzani. Kwanza kabisa wakati wa uhuru alikuwa ni makamu wa rais wa Jomo Kenyatta, yani baba yake Uhuru Kenyatta. Na huyu mpinzani makamu alikuwa baba yake Raila Odinga. Sasa Kenyatta na Jaramogi wakakosana pale. Walipokosana, Jaramogi akaandika kitabu kimoja kinaitwa Not Yet Uhuru, mimi ambacho nimewahi kukisoma zamani. Kwenye kitabu kile unamkuta Jaramogi anasema anatamani kuwa rais wa Kenya japo kwa siku moja. Kwa hiyo mimi ninachoona ni kwamba Raila amerithi ile tamaa ya baba yake ya kutaka kuwa rais wa Kenya. Sasa kwa haya yaliyotokea, kusema kweli ni tatizo kubwa, tatizo kubwa sana limetokea Kenya mpaka sasa hivi, na naweza nikasema ni tatizo la East Africa, yani Afrika Mashariki. Kwa hiyo Mimi ningepewa nafasi ya kushauri, ningewaambia tu kwamba viongozi hawa, Uhuru Kenyatta rais wa Kenya halali na Raila Odinga rais wa watu aliyejiapisha mwenyewe, ili kumaliza mgogoro huu wakae meza moja ili wamalize tatizo, kwa sababu matatizo yanapotokea hata nchi na nchi kupigana, kinachofanywa pale ni wahusika kukaa meza moja alafu na kutatua matatizo, lile tatizo linalowahusu, ndio solution.
Asante sana Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuendelea na Global Habari.